Na hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati ninafanya makosa kuambia vijana walinde kura. Wacha nikuambie Murkomen, kura ya mlimani italindwa na vijana wa mlimani. Ukitaka kumeza wembe umeze.
I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing
Sema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga waka
zunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at oh, elections. I was
Vijana mpo? Mtalinda mikutano, mtalinda makanisa yetu, mtalinda viongozi wetu, mtalinda biashara zetu. Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Ol Kalou tuliwanyorosha, hatukunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wa mama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike? Uonana na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate? Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Wewe Ruto umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough.
Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks, he has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti.
Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed. And we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambie ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing. We are not playing politics with national security. National security ya Kenya sio mandazi na sports yenye unakuja kuchezea hapa. Kwa hivyo sitaki kusema kupita. Huyu mtu tumnyoroshe ama tusimnyoroshe? Yeah, mtu mwenye hawezi kanyaka ofisi yoyote. Huyo mtu alikuwa impeached zamani. Unaona vile anarukaruka, anaruka tu, hawezi simama kwa ofisi. Hata kusimamia komiti ya kujenga choo hawezi kupewa, kwa sababu kikatiba hawezi shika pesa ya mtu. Huyo ni mkora na huyo mtu ni muongo. Na ukiona amezungusha kichwa hivi ni uongo mingi ndio umejaa kwa hiyo kichwa. And we will not allow him to continue.
Na kule Ol Kalou tumekataa. Na ndio tumenyoa Kasongo. Analia mpaka saa hii. Nimeona hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati ninafanya makosa kuambia vijana walinde kura. Wacha nikuambie Murkomen, kura ya mlimani italindwa na vijana wa mlimani. Ukitaka kumeza wembe umeze. Unajua huyu Murkomen alipotaliwa waziri aliambiwa na Kasongo apange vile wataiba kura 2027 na polisi. Pale Ol Kalou tumemkataza, ndio analia ati hao vijana ni Mungiki. Wewe hapana, tukana vijana wetu. Hiyo maneno mmezoea. Hata vijana wa jamii mnawaita Mungiki, ukome. Wale watalinda kura yetu ni vijana wa jamii wetu, na tumefanya mpango, kila ward tumeweka vijana 1,000 ya kulinda makanisa, ya kulinda mali yetu, ya kulinda biashara, ya kulinda viongozi, ya kulinda mikutano. Wewe Kipchumba mkiwa na Ruto mmetuhangaisha hapa kuharibu mikutano yetu, kupiga wamama, kunajisi wamama huko Ol Kalou. I have directed the young men in our community to take up their duty as the defenders of the community and protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikwambie William Ruto, nikwambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta, umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wa mama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya, tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii, tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya Mlima Kenya tena. Hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu. Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya Mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Harambee! Harambee!
Hatua ya kisheria. Pia nataka niseme ya kwamba wakati tunasema hivyo, kuna wale wanasiasa hawana plan kwa maisha. Sasa wewe unakaa kwa ofisi unangedia mpaka unatolewa na impeachment, alafu unaenda kupiga kelele nje ni kama umekuwa kiongozi ya maana. Na wakati ulikuwa ofisi wauni Wakati ule mwingine juzi ulipanga wahuni wakaenda kuiba shamba ya Uhuru, wakakata miti yake, wakachukua mbuzi. Wakati wa siku ile ulikuwa una attempt coup, ukapanga wahuni karibu wachome bunge. Baada ya umetolewa, umeendelea na wahuni wakaenda kuchoma police station huko Kikuyu. Wamechoma police station Dagoretti, wamechoma police station Ol Kalou, wamechoma duka ya mtu mwenye akusupport kisiasa, mwanasiasa akusupport huko Nyeri, wakachoma biashara ingine huko Meru. Ukazoea ukafikiria kuwa na goons ni kitu ya maana, lakini kwa sababu tumekanyaka chini na tumesema we will not allow your goons to terrorize the people of Kenya, now you are shifting goalposts. Umesikia leo anasema, oh, unajua hii ni vijana yetu, sio wakora, hawafanyi wale tunaambia wavumanie opponents wetu, ati ni vijana wetu. Wacha niseme namna hii, ninawaonye wanasiasa, ile militia imeharibu nchi nyingi duniani ilianza na wao kuitwa vijana wetu na kuwa shielded na politicians wakisema watawasaidia kwa siasa, na hiyo siasa ni a very short term interest. Lakini baadaye, baada ya elections ikiisha, hata wale wanasiasa walikuwa wanatumia vijana kufanya siasa chafu wanashindwa hata watafanyia nini. I want to warn these politicians who are now defending goons and gangs and criminals and calling them our youth, trying to incite them to cause election violence and try to defend them as part of the youth of their community. I want to tell them that is a very slippery road. That is a very slippery road, and it's a road that leads us to hell. I warn you, even as you try to misuse young people today,